Hivi ndivyo mshindi wa kwanza wa mashindano ya The Angeline Jimbo Cup atakavyobeba zawadi nono ya kitita cha shilingi milioni 2.5. Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula ameendelea kunyanyua vipaji kwa vijana, na miongoni mwa walionufaika na mashindano haya ya The Angeline Jimbo Cup ni hawa hapa akiwataja.
Robo fainali inaanza leo. Leo tutakuwa na Bugogwa pamoja na Kahama tarehe 18, 19 tunaye Shibura pamoja na Ibungiro, tarehe 20 tuna Nyakato na Bajaji, tarehe 21 tutakuwa na Machinga na Kiseke. Hiyo ndo ratiba ya robo fainali, na niombe tu timu zote zinazoshiriki ziwahi kwenye viwanja ambavyo vitakuwa vimepangwa na wawahi wakiwa na taratibu zote ambazo mashindano wamekuwa wakielekezwa, kwa sababu mashindano haya yako chini ya uongozi wa mpira wa miguu kwa wilaya ya Ilemela. Na sasa hivi tunao vijana ambao wamekwenda nchi tofauti. Tunaye Machum Shaba, tunaye Edward Joseph, tunaye Rajabu Joseph pamoja na Michael Alois. Hawa vijana walikuwa kwenye ile academy ambayo tumeweka pale, na wale wanashirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba vijana wale wanaweza kuwepo pale, wanapata chakula na mambo mengine, lakini wanaendelea na shule. Ndugu waandishi wa habari, ninachotaka kusema tu kingine ni kwamba katika timu hizi zilizoshiriki zimeonyesha ushindani mkubwa, na kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo jinsi ambavyo tunaona vipaji na timu zinavyokuwa na ari kubwa. Na tumeona katika michezo ya kila tunapokwenda hakuna ambaye amebeba kombe mara mbili. Kila anayeshika mwaka huu, mwaka ujao ananyang'anywa. Mwaka huu Kirumba amenyang'anywa, mwaka uliopita walinyang'anywa Shibura, mwaka ule mwingine walikuwa nadhani walikuwa ni watu wa Nyasaka. Kwa hiyo unaona namna ambavyo kila tunapoingia ari inakuwa kubwa zaidi na kila mmoja anakuwa na hamu ya kushinda. Zawadi zetu jinsi ambavyo tunafanya, mshindi wa kwanza anapewa 2,500,000, mshindi wa pili anapewa 2,000,000, mshindi wa tatu 1,500,000. Tumeongeza na mshindi wa nne kwa ajili ya motisha anapewa 1,000,000. Lakini tuna zawadi za ya wachezaji bora kwa maana ya mtu binafsi 200,000, kuna kipa bora 200,000. Tuna timu yenye nidhamu. Timu yenye nidhamu manake ni kwamba ni wale ambao wameshiriki wakiwa na nidhamu, hawakuwa na vurugu, hawakuwa na lolote ambalo pengine lilikwaza timu zingine. Huyu naye atapewa shilingi 500,000. Hii ni timu yenye nidhamu lakini ni yenye hamasa pia. Lakini tunaye mfungaji bora atapata 200,000, tunaye kocha bora atapata 300,000, refa bora atapata 300,000.
Mtazamaji wa M24 Online Media, leo hii no robo fainali inaanza. Usikose kuhudhuria mashindano haya. Kumbuka kwamba kuna udambwi udambwi, hakika mpira ni ajira, na mbunge huyu anaendelea kuupiga mwingi katika sekta ya michezo.
Tumefikia robo fainali na inakwenda kuanza leo, na tumekuwa na kauli mbiu toka mwanzo tukizingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunasema uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Ilemela tunaanza tulipoishia. Manake kila tunapokutana na watu katika viwanja vile tunawahamasisha kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kuchagua viongozi wao na waweze kuwa pia kuchaguliwa kwa wale watakaotaka kugombea. Kwa hiyo ni jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa waweze kuchagua viongozi wao, maana serikali ndio inaanza hapo. Alafu mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi wa madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais. Na tukumbuke kwa ngazi ya urais tuna fomu moja tu, fomu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Na kauli mbiu ya mashindano haya inasema tunaanza tulipoishia. Kikubwa usisahau kuchagua kiongozi unayemhitaji. Ridhia Ngemela, Sports Lady, M24 Online Media.